Uongozi wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga umeagiza mkandarasi wa kampuni ya Chengdu International kujisalimisha katika vyombo vya usalama kabla ya kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kushindwa kuendeleza ujenzi wa soko la kimataifa la mazao ya nafaka wilayani humo kwa zaidi ya miaka 4.
Akizungumza baada ya kutembelea jengo hilo, mkuu wa wilaya ya Kahama Fadhili Nkulu amesema ujenzi huo ulioanza tangu mwaka 2013 tayari umeisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Mwandishi wetu Grayson Kakuru ametuandalia taarifa hii kutoka Kahama.
Jengo la soko la kimataifa lililopo nje kidogo ya mji wa Kahama hapa mkoani Shinyanga umeanza tangu mwaka 2013 na kutakiwa kukamilika mwaka 2014, huku jengo hilo likitarajiwa kuwa msaada mkubwa kwa wakulima wa mazao ya nafaka. Lakini hadi sasa ujenzi wa jengo hilo bado haujakamilika. Ujenzi uliokuwa ukitekelezwa na kampuni ya Chengdu International kwa gharama ya shilingi bilioni 1.8, huku mkandarasi huyo akiwa tayari amelipwa na serikali zaidi ya shilingi bilioni 1.3. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Kahama Fadhili Nkulu akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya wanatembelea jengo hilo ikiwa ni mara ya pili na kuonyesha kutoridhika na ujenzi wake.
Ni kweli soko hili tulikuja mwezi wa tatu na tulimuita mkandarasi. Mkandarasi anaitwa Chengdu, kampuni inaitwa Chengdu. Tukampa maelekezo na akaahidi kwamba mradi huu angetukabidhi mwezi wa sita ukiwa kamili. Huu mradi ni wa tangu mwaka 2013. Leo tunazungumza mwaka 2017 na thamani yake ilikuwa ni 1.8 bilioni. Tayari huyu mkandarasi ameshalipwa zaidi ya bilioni.
Lakini kwa upande wa halmashauri ya mji wa Kahama inasema ilikuwa ikitegemea soko hilo katika kuongeza tija ya uwekezaji.
Wananchi wa Kahama wangeweza kuwekeza, wangeweza kuuza bidhaa zao za nafaka na mazao katika soko hili, lakini pia wangeweza kufanya uwekezaji. Ni fursa kwao kwenye swala zima la uwekezaji, kwa maana wangewekeza kwenye masuala kama guest house, wangewekeza kwenye benki, wangewekeza kwenye vitu vingi.
Na sasa serikali ya wilaya ya Kahama imesema haitavumilia hali hiyo iendelee tena kabla ya kuchukua hatua za kisheria.
Mambo ya namna hii ni kuhujumu uchumi na kuzorotesha shughuli za maendeleo. Nampa siku 3 huyu mkandarasi afike hapa ofisini kwangu siku 3, ndani ya siku 3 aje anipe maelezo kwa nini hajamaliza huu mradi. La sivyo tutamshtaki kwenye vyombo, sheria zichukue mkondo wake.
Kutoka hapa mjini Kahama, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.